Good family, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, like this video and also don't forget to subscribe so that anytime I get to post a video, YouTube will notify you. Turn that notification bell on. And to my returning subscriber, thank you so much for the support. And if you're new subscriber, welcome and feel at home. So guys, kuna this video ambayo Oga Obinna shared yesterday and hii video ilikuwa shared kwa Nairobi Gossip and it's about men's heartbreak. So guys, Obinna was trying to alikuwa anajaribu kuambia watu wanafaa waelewe that pia men are human beings, men have feelings and pia wakicheatiwa wako na right ya kulia. They should cry, they should release everything cause pia nao ni binadamu, cause alikuwa anasema that people believe that mwanaume hafai kutoa machozi. Yaani mwanaume hata akifanyiwa nini hafai kutoa machozi. And this guy alikuwa anajaribu kulia, alikuwa analia cause now the lady now cheated on him. So ye kulia kwake watu wengi hawakuichukulia vizuri, so kwa comment section watu walikuwa like, "Hey, wewe mwanaume haliangi, wanaume hawafai kulia" and all that. So Obinna was like, you know guys, enough is enough. Men are also human beings and men also have feelings. So ukilia kama mwanaume ni juu umecheatiwa, si kitu mbaya, si kitu mbaya guys. Guys, I tried to go through the comment section and watu wengi by the way walikuwa like, "Sasa unalia nini? Oh, mwanaume hafai kulia, sasa nini ndo unalia?" And that is now the thing that ilifanya Obinna afanye ile video aki address hiyo issue, akitry kuelezea watu wanaume pia ni binadamu and wanafaa pia walie. Vile utafeel ukiachwa na your boyfriend, pia mwanaume ako na right or ako na feelings, atafeel tu kama wewe. This thing is a vice versa thing. So hakuna mtu utasema ati huyu ako na roho ya chuma, huyu ako na plastic. No, we should cry. And niliona pia wengine anajaribu kumwambia wewe lia ikutoke. And that is what Obinna was trying to elaborate pale, watu waweze kuelewa. Wanaume pia wanafaa kutoka nje kujieleza, si ati umeheartbreakiwa unakaa pale depression inakupiga and all that stress, hadi unaanza kufikiria mambo na suicide. So alikuwa anajaribu kuambia men, if una feel hiyo kitu imekufinya sana, you just cry, come out, talk about it. And that is one thing I love about Obinna. Pia hafunikiangi kitu. He is open, anakuja anatry kuambia watu chenye wanafaa wafanye, and I think that's why anatia bidii kwa men's mental health, ku create awareness about men's mental health. And kitu yoyote about wanaume ikifanyika tu akiona dramas kwa mitandao anakujanga na address like sasa hiyo ya kuachwa, and then the guy alikuwa analia na watu walikuwa wanamwambia, "Oh, you should not cry, wanaume hawafai kulia," but Obinna was like, "No, ako na right ya kulia." Kama hujapatana na hiyo video ya Obinna akia address that issue, ama the ongoing situation, go watch the video, tafuta, just utaipata tu, utaipata tu. So guys, tell me what you think. Do you think that men should cry, men should talk about it? Kama vile si ladies maybe tukikosewa tunakujanga tunalia, tuna post, tunaongea about it. Should men also do the same thing? For me, yes, cause wako na feelings kama sisi. Roho ni moja, hawana ya chuma ati hawatalia. Yeah, so tell me what you think down there. Make sure you subscribe, like, comment, and also turn on the notification bell for more videos. So guys, bye.